Niko na mwenzangu, tuko na kidogo ambayo tuta enda kuongea na mwenzetu au tuseme kumpatia pole mwenzetu ambaye ni Sampeo, na tumeweza kufanya hivyo kwa sababu ni mwana TV mwenzetu ambaye anatumika na Mifa TV hapa Sweden. So karibu.
Asante. Mio Molonge, ndiyo, kwa niaba ya MBL Online TV, kama sote tunavyofahamu kwamba MBL TV ni media ambayo inatoa taarifa na vipindi tofauti tofauti online, na kama tunavyofahamu Sampeo ni mmoja kati ya vijana ambao sio tu kwa M Mbondo, lakini pia anatupatia burudani kwenye upande wa entertainment, na kama mtangazaji mwenzetu ambaye anafanya kazi kwenye TV ya Mifa TV, tumeona isiwe mbaya pia kushirikiana naye kwenye upande huo. Kwa niaba ya TV ya MBL Online TV, tumeona kwamba na sisi pia licha ya uchache ya watu ambao tuko nao, tuko watu wawili, lakini sisi hatukuona idadi hiyo kuwa ni ndogo sana. Tumeona kwa niaba ya upande wa TV tufanye chochote pia kwa ajili ya kuonesha kwamba anachokifanya yeye kinatugusa na kinatuburudisha. Kwa hiyo hatuhitaji tu kupata burudani, bali pia kumuonesha kwamba tunashikana mkono kama mwanamedia mwenzetu, tunamshika mkono kwenye kipindi hichi cha magumu. Kwa hiyo tunatoa pole kwa upande wa TV pia kwa hichi ambacho kimetukuta sote, na vile vile kama nilivyoongea awali, tutaonana na ndugu yetu tumpatie chochote ambacho tumekipata. Asante sana.
Jamani, ni bwechi niomo. Musicheke, lakini mie siyasikia mzuri. Hapana, ni mdogo, ni nani hivi wanatiaka wanaita nini? Nusi wala nini? Lakini labda ni siri, lakini basi mtafanya gisi mmepanga, lakini hapana. Kwa hiyo.
Kidogo ambayo tuko nayo na ndio ambayo tutaka tuje tupeleke kwa ndugu yetu kama pole kwa shida ambayo alipata. Ya. Kwa tuseme tena pole kwa ndugu yetu, kaka yetu kwa shida ambayo amepata na kidogo yetu ambayo tuko nayo tutaenda kumkabidhi hapa.
Anaweka tena karibu.
Asanteni sana.
Asante.
Ni washukuru tu kwa kuonyesha huu upendo. Ni shida ambayo inaweza kupata kila mtu, na kila mtu ana jinsi yake ya kureact. Nimefurahishwa na hii kitu ambacho watu mmenionyesha. Kuna ambao wametoka sehemu za mbali, wakatumia muda wao kuja hapa. Kuna ambao walifika Friday, kuna ambao watu walifika ile wiki ambayo imeisha, na niseme tu nawapenda pia.
Asante sana. Pamoja. Ya. Kwa tuseme tena pole kwa ndugu yetu, kaka yetu kwa shida ambayo amepata na kidogo yetu ambayo tuko nayo tutaenda kumkabidhi hapa.
Anaweka tena karibu.
Asanteni sana.
Asante.
Ni washukuru tu kwa kuonyesha huu upendo. Ni shida ambayo inaweza kupata kila mtu, na kila mtu ana jinsi yake ya kureact. Nimefurahishwa na hii kitu ambacho watu mmenionyesha. Kuna ambao wametoka sehemu za mbali, wakatumia muda wao kuja hapa. Kuna ambao walifika Friday, kuna ambao watu walifika ile wiki ambayo imeisha, na ionyesha kuwa nyinyi ni watu ambao mpo karibu yangu, mpo karibu ya familia, na mmeonyesha hata kuwa karibu ya moyo wangu, kwa maana ni wengi ambao mnajisikia vibaya kwa hiki ambacho kilitokea, japokuwa ni kitu ambacho sawa kipo, lakini tulikuwa hatujatarajia. So mipango ya Mungu watu hatuwezi kuingilia, na ishatokea. Na ningependa kuwashukuru wote ambao mmefika hapa kwa kuacha kazi zenu, kuacha shughuli zenu zingine Ni upendo mkubwa, ni upendo mkubwa sana ya, na kama mlivyosikia huyu hapa ni baba yangu, ni baba yangu kabisa, na alichokiongea muda ambao anaelezea jinsi gani maisha ya mtoto alivyokuwa ni hivyo kama mlivyosikia, na kifo kilitokea kama alivyoelezea yeye baba yangu. Niwashukuru sana kwa uwepo wenu hapa na nawapenda sana. Ya, ni hivyo tu.
Asante sana.